Bana bo urafiki ya sawa. Burafiki yao ni kuharibishia. Haleluya.
Amen.
Biblia nasema kuko siku njala iliingiaka, ba mama bakafanya shauri ya kukula watoto. Umwe akasema wangu leo, mwingine akasema ni kesho. Sasa ilifika kula watoto akasema wangu ndamfuta. Komba ikaanza. Haleluya.
Amen.
Biblia tunasema wakati wanawake wawili, mmoja alizalaka mtoto wake, mumoya akalalia wake. Unaona jinsi tena mwanamke habana huruma. Unalalia wako na unaona ni maiti, ushinde sema bandugu wangu anakufa nilie, anaanza lilia wa mwenzake na afe nini? Akufe. Kumbe sasa nilifika hapa kwa hii maombi nikakuta kuko nguvu zenye zinatafuta watu zibaandole maisha yao yenye ingebasaidia kesho, ndio biko na bana deklare kutumalizia bien bien tushinde pata neema. Mungu akaongea na nabii hapa akasema kuko vitu vinakuwa shanje. Busiku huyu mama akashanje mtoto wa mwenzake. Angalia, nilisema hivi kumombi kwa tulikuwa na mama Dorcas. Ukiona mtoto mwanazaliwa usiku hakuna akili ya mimi. Mama pale wanakuna jua na baba wa mingi. Wanazaliwa usiku. Mtoto mwanazaliwa usiku ni kila mtoto wa mingi sana mweko na akili ya bien. Ba mingi wanatoka mbabwayo. Pourquoi unazalaka mtoto mweko na nyota busiku wanamshanje. Ndio wanakupatia sasa shindikana. Mtoto mwe mfalme wenu hamna mlevi, mewe unazala mlevi. Amen.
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 Nikasema mwangu mtoto matakuwa shindikana haiko wangu. Juu Biblia inasema mtoto mjinga ni mzigo wa mamake. Wa mzuri wote ni wa papa. Chapia Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Ninaona watoto wote biko hapa ni watoto wa papa, hamna mwa mubaya. Amen.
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 Sasa Biblia inasema hivi. Aba wamama wawili, umoja akaua wake. Paske mbaraga akilala analalaka saa vile sizo. Anatupa mkono huko, anakala huko, anatia kichwa, anaua mtoto wake. Hana maniere ya mzazi. Paske mbaraga yote akwake na nia kuzala. Ndio ana haki zala na zetu. Amen, amen.
Amen.
Lakini wakati aliua wake, Biblia inasema ya kwamba akamshanje na wa mwenzake. Kufika asubuhi, ashinde ona kani barafiki, akasema twende kwa mfalme. Dossier ikaenda fika kwa mfalme mwenye sasa kichwa ni salungula, ndani yake mko hekima. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kenye kinaenda kwa nguvu, ifo kirudie kwa nini?
Kwa nguvu.
Sasa wewe kama utaprie leo, uko na prie na udhaifu, kitabakia kwa kina nguvu. Amen.
Amen.
Lakini ukiprie na nguvu, kitarudia na nguvu. Aseme.